Nyumbani kuna mambo mengi. Petro de Luanda ametufunga nyumbani. Tusilie sana. Tumefungwa na timu kubwa. Tukubali turudi kwenye uwanja wa mazoezi, tufanye mazoezi na mechi zijazo.
Ila wewe unawaona Simba kufuzu?
Kama tutakubali grupu letu ni gumu. Tukikubali grupu letu ni gumu, tutafanya maandalizi mazuri. Lakini kama dharau, kama tutaamini kwamba hili grupu tulilokuwepo ni grupu tafu, kila kitu kinawezekana.
Kwa kikubwa ilikuwa ni dharau. Mambo yatakuwa vizuri.
Dosa, unaungana na MCHOME anachokisema?
Mimi kuhusiana na Simba huwa naipeleka kwenye historia yao. Unajua wakati mwingine Simba haiwi bora sana, lakini historia yao inawabeba. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu kufuzu ama kutokufuzu, mimi nitarudi kwenye historia ya Simba. Simba kwenye nchi ya Tanzania, hususan kwenye CAF Champions League, ina taswira nzuri, ina mwanga mzuri. Kwa hiyo kama wakiitumia rekodi zao hizi, wakijitambua sisi ni Simba, sisi ni wakubwa kwenye mashindano haya, mimi naamini Simba inaweza ikatusurprise kuelekea hatua ya robo finali. Lakini na nyinyi mkumbuke Simba hii hii ambao wanachama wao, mashabiki wao, wadau wao jana walitukana wakakejeli. Simba ilishawahi kupoteza michezo miwili. Simba ilishawahi kufungwa goli 5 na National. Simba ilishawahi kufungwa goli 5 na AS Vita. Lakini Simba hii hii ilienda robo finali. Kwa hiyo kama vile alichosema mwanachama wao, wewe ni mwanachama au shabiki wa Simba?
Shabiki bwana.
Sio mwanachama.
Sio mwanachama.
Mimi shabiki.
Si kwa nini sio mwanachama? Mimi mwenzako mwanachama.
Ndio sema cha nako. Mimi shabiki.
Shabiki wa Simba hai.
Au nikuoneshe?
Kwani Simba na wanachama?
Nionyeshe.
Si.
Wewe mwamba sana.
Au sio yenyewe? Au imegeuka?
Yenyewe hiyo kabisa. NMB imegeuka.
Igeuza hivi.
Onyeshe wana kamera.
Sino kadi za wanachama, za mashabiki.
Wewe bipo vuta hapo. Unaiona?
Sino kadi za mashabiki. Na mimi shabiki.
Ila mwanachama au kadi yako bado ameweka?
Wewe ni shabiki wa Simba
Mimi kwa kweli navutiwa sana kuwa shabiki.
kuliko mwanachama.
Sio mwanachama.
Yaani navutiwa.
Kwa nini?
Mimi MCHOME navutiwa kuwa shabiki.
Kwa
Ila mwanachama.
hiyo niendelee kuzungumza hapo.
Endelea.
Hawa mashabiki wao waseme na viongozi wao kama alichosema ndugu yangu hapo. Ni lazima ili kundi walichukulie serious.
Yeah.
Ni lazima waambie wanachama wao kupitia msemaji kwamba kundi lao ni gumu kuliko kundi jingine. Si ndio, umeelewa? Na kundi lao ingawa lina advantage kwa sababu wa kwanza ana 3, wa pili ana 1, wa tatu ana 1, wa nne ana 0 ambaye ni Simba.
Moja, watatu na moja. Ana sifuri.
Ikitokea Simba akijiandaa vizuri, Simba akishinda mechi ya pili kule Mali, Simba naiona inakwenda robo finali.
Inawezekana.
Inawezekana kama wakiweka mikakati iliyokuwa thabiti. Lakini kama wakiendelea kuongopewa kwamba wanasiweka mrefu kuliko goli, kwamba wana mchezaji anakimbia kama SGR, mnaye mchezaji huo?
Joshua Budo Mutale.
Ndio anakimbia kama SGR.
Sija.
Kama wakiendelea kuamini hilo, mimi naamini Simba atatolewa.
Ni muda wa kuwa serious kwenye kundi lao.
Lazima. Hii ni CAF Champions League. Yaani huwezi ukawa kama msemaji ukaja ukahubiri maombi kwa vilabu vingine.
Vizuri, huyu Dosa ni mwelewa. Kwa tayari swala la historia hapo amekataa mwenyewe. Mpira sio historia, mpira ni current performance. Si ndio? Unaweza kuwa msimu jana ukawa bora, una historia nzuri, ukiishi kwenye historia, msimu huu ukiwa dhaifu unapigwa. Mimi naamini kwenye maandalizi, kwenye kujituma. Sisi tunaosema wachezaji ndio tunasaidia timu. Kwa sababu kama mchezaji atafanya kama aliyofanya jana Mpanzu, usipomsema anza kaona yuko correct. Lakini anaona kabisa mashabiki wamereact, kweli inabidi nijiandae CAF Champions League. Huwezi kumpunguza golikipa wewe na goli unapiga nje. Yaani hapa haiwezekani.
Haiwezekani.
Inakujaje hiyo?
Sasa simuondoe yule DJ.
Lakini ni mpira pia.
Nisikilize nikwambie, Jean Charles Ahoua. Ilikuwa ni mechi kama sisahau ya Gaborone. Aliwahi kufanyaga kitendo kama kile, alimpunguza hadi golikipa akapiga nje. Ni userious unakosekana kutokana na heshima tuliowapa kubwa. Umeelewa? Ni wachezaji wakubwa, watambua wanachezea timu kubwa. Heshima tuliowapa ni kubwa mwanangu. Kuvaa logo ya Simba sio kazi rahisi.
Tuondoke na ile ambapo usimkatie mtu tamaa.
Kama Simba tutaacha dharau. Narudia mara ya tatu, kuamini tupo CAF Champions League na grupu la Yanga ni jepesi, la Simba ndio gumu, tunaweza tukafanya kitu. Lakini kama tutaamini Yanga ana kundi gumu, Simba tuna kundi jepesi, Kumekwisha.
Jepesi.
Shukrani sana.
Asante MCHOME.
Sawa sawa.
Asante Dosa.
Asanteni sana, asanteni sana.
Au una chochote cha kumalizia cha kumwambia MCHOME kuhusu timu yake?
Ana cha kuniambia wewe.
MCHOME. Bana fresh.
Unajua Dosa, ngoja nikwambie.
Kwanza umejisikiaje kukutana na mimi leo? Kama mimi nilivyoshawishika kukutana na wewe leo.
Kwanza mimi najisikia faraja kukutana na Dosa. Mimi kwanza nimefundishwa heshima, na heshimu kila mtu. Dosa ni blaza, yupo kwenye game kitambo. Nadhani Watanzania wanajua ni nani anamuiga mwenzake. Lakini sikia,
Bwana asante sana.
Bado hajamaliza.
Asante sana.
Bado hajamaliza.
Ameshamaliza.
sijamaliza. Simona katikisa.
Tuendelee.
Lakini mimi kwangu itakuwa ni faraja kama wataona mimi namuiga Dosa.
Mbona kama kashamaliza?
Ni faraja kwangu pia. Kiuhalisia wenyewe ndio wanajua, watazamaji watatuambia.
Ila.
Na kwa nini wanasema mnaigana? Yaani wanamaanisha kwamba wewe MCHOME, chochote cha Simba kwako ni kibaya.
Kwanza kusema tunaigana, kusema.
So.